Baada ya kikosi cha Young Africans kuonekana hawana mpango tena wa kumsajili mchezaji wa kikosi cha Singida Big Stars, na hapa namzungumzia JONATHAN SOWAH ambaye mara baada ya wakati ligi inaendelea alikuwa kwenye nafasi kubwa sana ya kusajiliwa na kikosi cha Young Africans, na kuna video moja ilionekana ya Engineer Hersi JONATHAN SOWAH wakiwa katika uwanja wa KMC wakizungumza, jambo ambalo lilianza kuambia watu kwamba yawezekana kikosi cha Young Africans wanajiandaa kupeleka ofa kwa jamaa huyu ambaye ana miaka 26, alizaliwa Januari 1 mwaka 1999. Lakini mara baada ya msimu kumalizika, jamaa alienda nchini kwao na alifanya interview ambayo kusema la ukweli ilikuja kuleta taswira nyingine ambayo si nzuri katika mpira wetu. Moja kati ya kitu ambacho alichokiweka wazi ni kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara ina mabeki nyanya sana. Ndio maana yeye aliweza kufunga mabao mengi, lakini akaweka wazi kwamba watu walikuwa walihitaji kumpa uraia wa Tanzania, lakini yeye mwenyewe akakataa, akasema siwezi kufanya kitu kama hiko, siwezi kuisaliti nchi yangu ya Ghana. Haya yalikuwa ni maneno ya chuma JONATHAN SOWAH akifanya interview moja kule nchini Ghana. So nadhani kwa kile ambacho alizungumza kimesababisha Young Africans watemane naye kabisa. Instead Young Africans wameelekea kwa Andy Boyeli ambaye anakipiga kwenye kikosi cha Sekhukhune FC kutoka pale nchini Afrika Kusini, lakini pia wanapambana kumuongeza ndani ya kikosi Celestine Ecua. Sasa mara baada ya Young Africans kujitoa kwenye mbio hizi, inasadikika kwamba kikosi cha Simba Sports Club wao ndio ambao wapo kwenye position nzuri sana ya kumsajili mchezaji huyu. Chuma kimecheza michezo 13 katika msimu uliopita, sawa sawa na dakika 1128, akipata yellow card 4, akikosa card penalty moja, lakini alipata red card moja kama utakumbuka kwenye mechi ya finali ya FA dhidi ya kikosi cha Young Africans. Mwamba amefunga mabao 13. Na kwa nini atajiunga na kikosi cha Simba Sports Club? Kwa sababu ninavyozungumza nanyi hivi sasa jamaa Simba Sports Club wamepokea ofa ya Ateba Mbida ambaye anaweza kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. So Ateba Mbida akiondoka, maana yake Young Africans itawabidi sasa waongeze, Simba Sports Club itabidi sasa waongeze jina jipya, na hilo si lingine bali ni JONATHAN SOWAH. Unadhani utakuwa ni usajili sahihi? Let me know katika comment na utakuwa umefanya kazi nzuri. Asante, bye bye.